Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Maisha ni kudondoka, kusimama na kutembea tena. Kuna wakati inabidi tujifunze kwa njia ngumu zaidi. Ayo TV na millardayo.com leo zinakukutanisha na Maziku Elias. Ni Mtanzania. Maisha yake kwa sasa kama ingekuwa kitabu cha kusoma, basi kurasa zake zimejawa na machozi, mateso na maumivu mengi zaidi. Maziku ameondokewa na mkewe na kuachiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 peke yake. Kwa masikitiko mazito, tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Maziku anatuambia alikabidhiwa na mkewe mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 kwa njia ya maandishi katika ofisi za serikali za mitaa Tandale Uzuri, Dar es Salaam. Violet aliandika yafuatayo: mimi Violet namkabidhi mtoto Maziku Elias Msanzia, mtoto wake wa damu, kuishi naye kuanzia leo tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Atamhudumia na kumtunza kwa sababu mimi nimeshindwa kumlea.
Mtoto anahangaika sana. Kwa naomba arudi tu tuje tulee mtoto wetu. Kama kuna kosa nilomkosea anisamehe, lakini mimi sijui kosa lolote, sababu hadi ananiachia mtoto ofisi ya serikali za mtaa kwa maandishi, hakuna kosa lolote nilomkosea. Nilikuwa namuomba tu arudi tulee mtoto wetu.
Maziku mwenyewe huyu hapa kupitia Ayo TV pamoja na millardayo.com anatuelezea safari ya maisha yake kwa sasa baada ya kuachiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2.
Naitwa kwa jina Maziku Elias Msanzia, mzaliwa wa Tabora. Katika familia yetu tuko watatu.
Okay. Na Dar ulifika mwaka gani kuja kupambana sasa?
Nimekuja kupambana kama miaka 15 iliyopita.
Miaka 15. Okay, unaweza kutuambia kwa ufupi kabisa mkeo ulikutana naye wapi na mkaanzisha mahusiano?
Mke wangu tuanzisha mahusiano mwaka 2023 maeneo ya Sinza Mall. Alikuwa anauza mgahawa.
Maziku anaeleza ilivyokuwa mpaka mke wake kuondoka na kumwachia mtoto peke yake.
Tulikuwa tunaishi naye vizuri tu. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa 7 akanipigia simu na kuomba tukutane ofisi ya serikali za mtaa mpaka nibi maeneo ya Sinza Mall.
Mtoto ulipata mwaka gani?
Mtoto nimepata mwaka jana mwezi wa 5. Aliponipigia hiyo simu tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu kwamba tukutane serikali za mtaa Sinza Mall, ikabidi niende ofisi ya serikali za mtaa. Nilipofika ofisi ya serikali za mtaa akaniandikisha, akanikabidhi mtoto, akasema mimi kuanzia leo mtoto simhitaji, wewe umchukue mtoto wako na mimi naanza maisha yangu. Nikamwambia tatizo, akasema tatizo mimi nimekwambia mimi nimeshinda kulea, wewe mchukue mtoto wako. Akanikabidhi mtoto mbele ya ofisi ya serikali za mtaa kwa maandishi na tukaandikishana kwa barua.
Anasema mpaka sasa ajui sababu gani ilomfanya mke wake kuondoka na kumwachia mtoto amlee mwenyewe.
Mwanzo wa mahusiano yetu tulikuwa tunaishi maisha mazuri tu. Na kilichompata kweli mimi siwezi kuelewa. Hadi katokea kumtelekeza mtoto. Yaani hadi leo bado sijui ni tatizo nini kilichompata. Lakini sijawahi kugombana naye katika mahusiano wala tatizo lolote mimi kwa mimi na yeye nilikuwa hamna kabisa.
Na mtoto wako miaka mingapi?
Mtoto wangu ana mwaka na miezi 3 sasa hivi.
Maziku anasema mpaka sasa hana mawasiliano yoyote na mke wake toka mtoto habaki naye mwenyewe.
Toka aondoke na mtoto kweli mawasiliano na mimi hatuwasiliani naye. Kwa sababu nilipoondoka pale na ofisi ya serikali za mtaa na mtoto, ikabidi nimpigie simu dadangu akambaye kakae na mtoto wangu. Dadangu akamkataa, akasema mtoto bwana mimi siwezi kukaa na mimi mwenyewe familia yangu kubwa siwezi. Ikataka wampeleke Songea, akasema mimi mtoto analia hawezi. Baadaye ikabidi mchukue mtoto niwe nashinda naye mimi mwenyewe nahangaika naye. Nikipata chochote nalala naye humu ndani hadi asubuhi, ningepata chochote nakuja. Sasa kuna mama na yeye wanajirani wanapenda kunisaidia kumshikia shikia mtoto, ndio maisha yangu ndio naishi hivi.
Maziku anasema hana msaada kwa sasa, hata ndugu walikataa kumsaidia kumlea mtoto wake.
Na ndugu yangu yuko pale Sinza Mall. Baada ya kutokea changamoto nilikuwa na mke wake na nyumba iko pale. Ikabidi nimpeleke mke wake, nikamwambia shemeji, mimi changamoto ninayopitia hii, nimekabidhiwa leo mtoto, sina sehemu ya kwenda, naomba unisaidie mtoto. Kweli shemeji yangu alikataa. Akasema mimi siwezi kwa sababu mamake kaenda wapi? Mimi hadi mama yake. Nikamwambia mamake hayupo, sina mawasiliano naye, kaniachia. Shemeji yangu kweli alikataa kumlea mtoto wangu. Ikabidi mimi nipambane naye mwenyewe. Nikienda kazini naenda naye, nazidi kuombaomba hela kwa watu. Ya mtoto wangu akiwa anaumwa nasaidiwa. Nikawa na nimebeba mgongoni. Kuna kaka mmoja anaitwa Freeman, Akawa na kila siku nikipita, mtoto vipi, akabidi nimwambie story kidogo, mimi nimetelekezwa sina nani. Akawa ananiona kama namtania, akawa anacheka cheka. Ananiachia 10,000, 15,000, nakuja hapa nyumbani ndo ananisaidia mtoto, nanunua pampers na hela nyingine natumia chakula.
Anasema kazi yake kubwa inayomfanya aweze walau kumsaidia kumlea mtoto wake ni kufua nguo za watu mbalimbali.
Mimi kazi yangu niko maeneo ya Sinza Mall, mimi kazi aina yote nafanya, nafua nguo, nikipata kazi ya kuzibua vyoo mimi nazibua. Mfano hata huyu msemaji wa Yanga Ally Kamwe, nilikuwa namfulia nguo zake Ally Kamwe. Sababu saizi kaoa ndo nguo siletewi. Kuna kaka mmoja anaitwa Katoma ambaye dereva bodaboda yuko pale maeneo ya Wanyama Hoteli. Ndio alikuwa Ally Kamwe nampa huyu Katoma nguo, anakuja kwangu mimi namfulia nguo Ally Kamwe. Hata Johari mwigizaji nilikuwa kipicha nyuma namfulia nguo zake, namfanyia na usafi. Na pale Sinza Mall watu wengi sana wananipaga namfulia nguo au kufagia, ndo napata kipato. Nikipata kipato ndo nakula na mtoto wangu.
Sawa, na kwa siku sasa unaweza kuingiza shilingi ngapi? Kwa hiyo kazi yako unaifanya kwa siku unaingiza kiasi gani?
Hiyo kwa siku kweli sina guarantee. Kwa sababu naweza nikakaa siku, sababu kama kufua sio kwamba unafua kila siku. Inaweza kutokea labda kwa wiki ukafua mara moja, ukapata 10,000. Ukishapata 10,000 inabidi mtoto umnunulie Pampers ya wiki nzima 4,500, sababu Pampers huku Tandale inauzwa 4,500. Na wakati mwingine nikishanunua Pampers nataka hiyo hela kula, wakati mwingine usiku kweli ni changamoto napata sana ya kuja swala la mtoto. Mtoto kama amepata utapiamlo, kwa sababu mtoto mamake alimwacha alikuwa anyonyi, yani mtoto anakula tu ugali, yani chakula maziwa amekosa.
Najua wengi wetu tunatamani kujua anawezaje kufanya kazi huku akiwa na mtoto wake.
Kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Neema, yuko maeneo ya kule mnalo wa Voda kule. Ndio nikiamka asubuhi mtoto nampelekea, ndio ananisaidia kunitunzia mtoto wangu, yani kuniangalizia mtoto wangu. Na huyu mama naye anauza chakula hapo maeneo ya Tandale. Alipoona mimi napata ile changamoto, yule mama alionea huruma, na yeye akamtafuta msichana mwingine mdogo wa kazi. Akasema, Maziku, huyu mtoto, huyu msichana atakuwa anakaa na mtoto wako. Sasa mimi nikishamaliza shughuli zangu jioni naenda. Nikishaenda nikikuta mtoto kama kalala, yule mama ananiambia, Maziku, usimchukue mtoto, mwache alale, mwache tu leo alale hapo hapo. Ndio namwacha. Kama yuko macho ndio naondoka naye naenda kulala naye.
Ushawahi kuwaza kumpigia simu mke wako mrudiane mlee mtoto wenu kwa pamoja?
Hilo wazo nililiwaza kwamba turudiane tulee mtoto pamoja. Lakini line ambayo nilikuwa naitumia kwa yeye na simu ambayo mimi line najua, nikimpigia simu kuanzia mwezi 7 wala simu haipatikani, haipo hewani. Ikabidi sasa nilipoona kwamba hayupo hewani, ikabidi sasa nibidi mimi mwenyewe nipambane tu ili nimlee mtoto wangu tu mwenyewe.
Maziku anaomba msaada kwa Watanzania waweze kumsaidia walau kujikimu kimaisha.
Kitu cha kwanza naomba ndugu zangu wa Tanzania wanisaidie kwanza bima ya afya ya mtoto, sababu mtoto bado ananisumbua sumbua na umaumwa sana, bima ya afya. Nilikuwa nataka Watanzania ndugu zangu wanisaidie kazi ili nipate kazi ili ya kuwezesha ili kuendeleza maisha na mwanangu, hata nisipate sehemu nyingine, sehemu ya kulala, sababu sehemu ninayolala sio sehemu sahihi. Hawa Tanzania ambaye mwenye uwezo atakayeguswa na swala langu anaweza akanisaidia hata kupata eneo la makazi, akanitafutia hata biashara yote nikawa nafanya ili niingize kipato, nisio ombaomba kwa Tanzania wenzangu, ili nimuendeleze mtoto wangu, kwa sababu kwa saizi kama nilivyo changamoto inabidi Pampers kama hivi, inabidi ninunue Pampers. Kwa sababu mtoto analala hata bila Pampers, uji anakosa, chakula anakuwa anakosa, nguo ana viatu wenyewe saizi anavyo pea moja tu hivyo viatu.
Anasema siku ya kwanza alipoachiwa mtoto peke yake haikuwa kazi rahisi.
Hali yangu ilikuwa mbaya sana, sababu mtoto akawa analia usiku, fikiria mimi sina ziwa la kumpa. Mtoto akawa anakunya ovyo ovyo. Yaani niliumia sana siku ya kwanza wakati naachia mtoto, usiku mzima sikulala usingizi kabisa.
Maziku ana ndoto juu ya maisha ya mwanaye na anatamani siku moja aweze kusoma na afike mbali kimaisha.
Kwa baadaye mwanangu asipitie changamoto kama ninazozipitia mimi. Na napambana mtoto wangu ndoto zake za baadaye, na yeye awe na elimu nzuri, asome, au hata daktari au kama mwanasheria.
Ndoto zangu ninazopigania kwa sasa hivi mtoto wangu. Ndio maana napambana sana Watanzania wenzangu wanisaidie ili mtoto wangu apate elimu ili awe daktari au hata mwenye sheria.
Okay. Huenda ikatokea siku mzazi mwenzio ama mkeo akaiona hii video, ulikuwa unatamani ujumbe gani umfikie?
Naomba arudi tu aje tulee mtoto wetu. Sababu maumivu nayopitia, mazi nayopitia ni makubwa mtoto. Mtoto anahangaika sana. Kwa naomba arudi tu tuje tulee mtoto wetu. Kama kuna kosa nilomkosea anisamehe, lakini mimi sijui kosa lolote, sababu hadi ananiachia mtoto ofisa serikali za mtaa kwa maandishi, hakuna kosa lolote nilomkosea. Nilikuwa namuomba tu arudi tulee mtoto wetu, kwa sababu mtoto maisha kukaa bila mzazi, yani niseme kwamba ni magumu sana. Mfano kama mtoto usiku analia, wewe baba uko peke yako, lakini ukiwa na mama, mama anampokea mtoto, analala, we baba unaendelea kumuendeleza mtoto. Lakini peke yangu maisha nayopitia ni magumu sana. Naomba akiniona kokote arudi nyumbani.
Hapa Maziku anatoa ushauri kwa wazazi ambao wamekimbia majukumu na kuacha watoto wao.
Naomba wazazi wenzangu wa Tanzania wajifunze kwa kupitia mimi, kwa sababu swala la mtoto kutekelezwa ni swala gumu sana. Mtoto kulelewa na mzazi mmoja ni swala gumu sana. Kama mimi hapa napambana peke yangu, kula kila kitu, mtoto kunya, alafu mtoto mwenyewe kiangalia mtoto wa kike, inakuwa ni swala ni gumu sana. Naomba wazazi wasigombane, hata kama kuna kosa limetokea wazidi kuomba suluhu, yani waombe viongozi wa dini au ndugu wa karibu ili wasuluhishe. Lakini mzazi kumwachia mtoto peke yake ni swala gumu sana. Kulea mtoto alafu sasa kama mimi mtoto mchanga napitia changamoto kubwa. Na hata kama wanaume wanaotekeleza watoto wao kwa wanawake zao, kule wanawake wanapitia changamoto kubwa. Mimi nimejifunza kupitia kwangu mimi.
Kodi unalipa shilingi ngapi hapo unapokaa?
Hapa ninapokaa kodi nalipa kwa mwezi 30,000 kwa mwezi. Naomba ndugu zangu wa Tanzania wenye kuguswa la jambo hili, naomba wanisaidie ili nilipe kodi ya miezi ambayo inayokuja, kwa sababu ikishafika mwezi wa 11 hapa inabidi nihame, nitakuwa sina sehemu ya kwenda. Naomba Tanzania wenzangu wanisaidie, sababu sitaweza kuzunguka kulala jalalani wapi na mtoto, na saizi hali yenyewe ya baridi.